Tuna sheria ambayo kidogo imekuwa kwamishi kwenye upatikanaji wa haki za wanawake. Nchi yetu imepiga hatua kubwa sana. Ukisoma kile kitabu utaona namna ambavyo serikali imechukua hatua nyingi na kubwa kuhakikisha usawa wa kijinsia unapatikana kwenye nchi yetu. Lakini tuna sheria ya kimila ya mirathi, na kwenye kitabu kile nimeielezea kwamba inaturudisha nyuma kwa sababu ile sheria imewekwa kimfumo dume ambao kwa sasa hivi mfumo ule hauko supported. Ukiendelea kutumika vile ulivyo, yani kwa zamani ilikuwa ni sawa. Nitakutolea mfano. Kwenye ile sheria mtoto wa kike hataki kurithi ardhi ya familia. Sasa kwa kipindi kile cha nyuma ilikuwa ni sawa. Ndio maana nimekuambia kwamba kuna watu wako kwenye hii sekta, lakini ule utaalamu, nia ni njema lakini utaalamu ndo haupo. Kwa hiyo kwa sisi ambao ni wataalamu lazima tuelimishane ili wote tuwe kwenye peji moja. Watu wanasema ile sheria ni mbaya, ni mbaya, lakini wanasahau kusema kwamba ni mbaya, ilikuwa nzuri lakini kwa wakati huu ndio mbaya. Unajua tunapoelimisha au tunapoandika tukishindwa ku appreciate lile lengo la kwa nini ilianzishwa, ili tuone kwamba kumbe sasa hivi haifai na jamii ielewe hivyo. Ukiwaelewesha watu wanaelewa. Kwa zamani familia zilikuwa zinaishi kwenye uzio, yani kwenye clan, Yani kama ni ardhi inajulikana kwa mzee fulani, yani wote wanaishi hapo hapo. Kwa hiyo nyumba ya wazazi hapa, ya bibi ile pale, ya baba mdogo ile pale, ya baba mkubwa ile pale, hivyo. Sasa na jamii zetu mwanamke alikuwa unaolewa unaenda, ndio mile ilivyokuwa imekaa. Unaolewa wewe unaenda kuanzisha mji sehemu nyingine. Sasa swali lilikuwa ni kwamba sasa tukikurithisha hapa nyumbani ukaolewa, hivi what if ukimleta mtu hapa haikai sawa sawa. Unaoa afu unaenda kukaa kwa kina mwanamke, si mnaweza mkapendana? Mapenzi upofu, baby tukae tu hapa kwetu. Na je akipauza? Yaani mtu akuja anakuja anauza. Kwa hiyo nia ilikuwa ni njema kwa sababu watu walikuwa wanaishi pamoja. Lakini hiyo sheria saizi imepitwa na wakati kwa sababu watu hawaishi kule. Unakuta mtu ni Mgogo anaishi da, kajenga nyumba da. Lakini bado ile sheria inasema kwamba asirithi kwa minajili ipi? Kwa hiyo unaona I save purpose inanyanyasa kwa sasa hivi. Zamani ilikuwa inalinda clan. Lakini sasa hivi clan inayolindwa ni wapi? Kila mtu ametoka mahali pake kwenye utafutaji, amejenga Mbeya. Yaani kama kwa mfano mtu ulianzia kazi Mbeya, utanunua kiwanja Mbeya. Ukihamishwa labda kwenye biashara zako huko Tanga, utafanya pale. Nini sasa unalinda clan ipi? Hiyo kwa hiyo ile sheria ni kandamizi. Ndio tunaipigia kelele serikali irekebishe ili kuboresha. Kwa hiyo wanawake wengi, unajua kwa mafundisho ya imani zetu ni kwamba mnapokuwa kwenye ndoa tusiishi kwa mashaka. Unajua sasa hivi sasa tunaishi kwa mashaka. Hivi hivi ikitokea nimetangulia. Yaani mpaka mtu unaweza ukahisi sasa mbona sasa ndoa haiendi? Yaani tunaanza kufikiriana tu hivi nikiondoka itakuwaje? Hivi nini itakuwaje? Kwa nini? Kwa sababu sasa kuna hiyo mambo yamebadilika. Kwa hiyo lazima sisi ili hata familia ziwe katika utulivu tubadilike na hali jinsi ilivyo kwa sasa. Kwa hiyo ile sheria itolewe, itungwe sheria mpya ambayo itaendana na hali ya kisasa, na pia watu waandike wosia. Watu waandike wosia ili mtu awe huru kuishi maisha anayoona yeye anafaa. Unajua kwenye haki za binadamu, wewe binadamu ana uhuru wa kuishi, kuchagua aina ya maisha anayotaka kufanya nini, kuishi. Lakini sasa hivi kuna changamoto. Ndio maana hata mimi kwa maono yangu, hata baadhi ya magonjwa ya moyo na nini, pamoja wanasema lishe na, lakini nadhani watu wanaishi katika hali ya wasiwasi, kuficha vitu, si ndio? Kwa mfano wewe unaweza ukawa umeoa, simu ikiitwa huko bafuni unaweza ukatoka hata unateleza. Yaani unaficha nini umeoa, lakini kumbe utaratibu tu wa maisha ukiwekwa vizuri kisheria, wewe unakuwa una wasiwasi gani? Kwa hiyo watu wamefungwa, inaleta shida. Kwa hiyo hii sheria ya mirathi mimi nategemea irekebishwe. Lakini sheria nyingine inayotusumbua ni sheria ya ndoa. Bado inaruhusu binti wa miaka 15, 14 kuolewa. Sasa hili changamoto. Tunaweza tukaongea kwa ushabiki. Kwa zamani Ni sawa, lakini hata hiyo zamani ukiongea na wenyewe wale wazee wanakuambia haikuwa okay. Yaani basi tu ilikuwa inatokea kwa sababu sasa ndo mfumo jinsi ulivyo, lakini waliokuwa na uelewa walienda hata miaka ya 19, miaka 20. Kama kweli wewe una mtoto hivi, mtoto wa miaka 14 jamani, alafu watu wasichukulie kwamba ndoa ni kuwa tu na mtu mnapendana. Ndoa ina majukumu yake kisheria. Ukishaolewa mtu anaweza akagongwa na bodaboda, anaweza akapata ajali akalazwa mwaka mzima, mwenzako anaweza akaparalyze. Sasa hivi mama mkwe kwa mfano hapa sisi tuko Dodoma, labda umemwoa huyo binti wa watu miaka 15 huko Dodoma. Sisi hapa tuna hospitali ya Benjamin Mkapa. Wazee huko wanakuja kutibiwa huko. Hivi mke wako wa miaka 15 anaweza akamnyanyua mama yako akamuuguza pale hospitali? Yaani hebu tuangalie kwenye hiyo picha kubwa, maana watu wanaongea tu kwamba hawa wanaharakati nini. Hebu tusijadili vitu kwa ushabiki. Hebu vaa kile kiatu. Binti yako wa miaka 15 anaenda anamuuguza mama mkwe mwezi mzima pale General, ataweza? Maana ndo majukumu yenyewe ndoa hayo. Umeona eh? Lakini anatakiwa bebe ujauzito mtoto wa miaka 15. Bahati mbaya hiyo ujauzito au nzuri iwe mapacha. Ni sawa, operation zinaweza zikafanyika, ni afya hata ukiwa na miaka 40, miaka mingapi, lakini ukiwa na miaka 15 it's almost obvious kwa sababu viungo bado hajafanya nini. Kwa hiyo tuna matatizo yanakuwa ni mengi, lakini pia hata ule uelewa kuhusu mahusiano bado hawajui. Kwa hiyo pengine tunaweza tukasababisha hata cheating kwenye ndoa na mambo mengine, kwa sababu sasa anapofika miaka 20 ndo macho yanafunguka na kuona wewe hufai. Unaanza kusema amebadilika siku hizi. Alikuwa mtoto. Kwa hiyo mimi nashauri tuchambue hivi vitu kwa upana. Kwa upana. Kwa hizo sheria mbili zimekuwa covered kwenye kitabu na nimeshauri kwamba ziweze kurekebishwa. Kuna juhudi ambazo zimeshafanyika. Kuna mwanasheria mwenzetu anaitwa Rebecca Gyumi alishapeleka kesi mahakamani na kesi ile imeshinda, na kuna juhudi za serikali zipo zimeandikwa kwenye kile kitabu za kuhakikisha ile sheria inafanya nini, inabadilishwa. Mimi nitoe tu rai kwamba tu push. Kilichobaki tu ni kupush kwamba ifanye nini, itokee. Ziko sababu zinazotolewa na wataalamu mbalimbali hata wa sheria kwamba sasa hivi ni bora akae kwenye ndoa akiwa na umri mdogo au azaezae ovyo nje. Kuna hiyo hoja iko hapo. Lakini sasa hivi kuna haki ya elimu ya afya ya uzazi kwa vijana. Kwa nini tusifanye jando la kisasa? Ndio maana mimi narudi kule kule. Yaani tuame kwenye ule uzamani kung'ang'ania. Maana sasa hata tukiung'ang'ania kwa sasa hivi hauko practical. Kwa hiyo tuje tuanzishe jando kwamba wanawezaje sasa kujitunza ili wasiolewe wadogo. Kwa sababu wewe kama una huruma kiasi cha kumuoa binti chini ya miaka 15, huruma hiyo hiyo ielekeze kumpeleka shule. Si una huruma kwamba bora nimuoe kuliko azae, basi hiyo huruma ikuongoze kumpeleka shule.